Somo la leo tunajifunza the power of association, nguvu ya kuhusiana, nguvu ya kuambatana, au nguvu sawa ya muunganiko. Mimi na vijana wangu hapa ambao tumekaa nao siku zote kwenye mambo ya Mungu, tunahusiana sehemu kubwa sana, sawa? Na wewe pia uliokuja, kama ni mtu umekuja kwangu unafuata mambo ya roho, tunahusiana. Maana yake katika mambo ya roho tunahusiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna nguvu ya kuhusiana au kuna nguvu sawa ya kuambatana, yani mnafuatana, mnafanya kitu kwa pamoja, hamwachani, mmeshikamana kwa nia moja, sawa? Kwa nia moja. Ndio maana tunasema the power of association, na nguvu katika kuambatana, katika kuhusiana, katika kuunganika. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuanze kwanza nguvu. Nguvu ni nini? Ni uwezo, sawa sawa, ambao unakaa ndani ya kitu. Anaweza akawa ni kitu, anaweza akawa ni mtu. Mashine inapotenda kazi ni kitu kimepewa uwezo fulani, sawa? Kuna mtu ananielewa jamani? Tuko pamoja wote?
Amen.
Ni uwezo unaokaa ndani ya kitu au vitu au ndani ya mtu, sawa? Sawa? Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Unaleta ushawishi, sawa? Unaoleta nini?
Ushawishi.
Ushawishi. Ushawishi huu unaweza ukawa ni mabadiliko, sawa, kwenye utendaji wa mtu, sawa? Yakawa ni mabadiliko kwenye utendaji wa mtu. Aidha mabadiliko haya yakawa hasi hawa yakawa chanya. Kwa mfano tunasema nguvu ya Roho Mtakatifu, we cannot touch it. Huwezi kuishika nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Mtakatifu nguvu yake inakaa ndani ya mtu. Inapokaa ndani yetu inaweza kutransform, sawa? Ikaleta mabadiliko, ikakubadilisha katika kutenda kwako, katika kufikiri kwako. Lakini wewe mwili umebaki vile vile, lakini katika kutenda kwako unatenda tofauti. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ukiona mtu anavyotoa mapepo, kuna nguvu yuko ndani yake. Ile nguvu inaweza ika-influence, ikashawishi, inaweza ikaleta utendaji tofauti, sawa? Sio kwamba ni kitu tu, kuna nguvu iko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunavyohusiana, tunapokuja kwenye masuala ya mahusiano sasa, masuala ya association au mahusiano au kuambatana, sawa? Inakuwa kama ni muunganiko. Kuambatana yani ni muunganiko, aidha wanaweza kawa watu au kundi la watu, sawa? Kwa ajili, sawa? Kwa ajili ya maslahi fulani. Yaani kwa nini unakuja kanisani? Ukija kanisani mmehusiana, mmeambatana na madhabahu, sio? Umehusiana na hii madhabahu, umekuwa na muunganiko na hii madhabahu. Malengo yako ni nini? Kuna kitu kipo sehemu kwenye ulimwengu wa roho ambacho hata mimi, yani wewe mwenyewe unaweza, yani kipo wewe mwenyewe hata hujui, lakini kimekusukuma nenda kanisani. Unaenda kutafuta nini? Kuna kitu unakihitaji ndani. Kuna malengo yako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale malengo kila mmoja anayadefine kwa kitu anachotafuta kwenye maisha yake. Malengo yale ni aidha umepungua nguvu, nikajazwa nguvu za Mungu, nikamjua Yesu, yani kuna vitu, kuna malengo mengi yanayotufanya tuunganike.
Amen.
Kwa hiyo tunapohusiana, sawa, nguvu inaweza ikatoka kwa inategemea kumehusiana na wapi. Kwa sababu kila sehemu ambako kuna mahusiano, kila sehemu ambako kuna muunganiko, kuna nguvu inayotenda kazi. Tunaelewana? Kama ni mahusiano ambayo ni mazuri, pale ulipohusiana, kama kulikuwa na nguvu ambayo ni nguvu yenye matokeo mazuri, sawa, utapokea nguvu, ile nguvu ya ushawishi sasa ambayo inakubadilisha wewe, yenye mahusiano mazuri vile, ikaingia kwako, ikakuwezesha na wewe ukatenda vile vile alivyokuwa anatenda pale ambapo umehusiana nako, sio? Kama pale ulipokuhusiana nako kulikuwa na nguvu ya matokeo mabaya au sio sehemu nzuri, kila kitu kina nguvu yake, sawa? Utapokea uwezo wa kutenda, sawa, katika ubaya ule ule unaotenda kule sehemu ambako umehusiana katika ule ubaya. Kwa hiyo Biblia inasisitiza sana kwamba ni bora tujifunze, tuhusiane vizuri, tujue ni sehemu gani tunapata muunganiko. Huo muunganiko ulionao kwenye maisha yako, je, ni hasi au ni chanya? Kwa sababu yoyote unayehusiana naye, yoyote unayeunganika naye, yoyote unayekuwa naye karibu, sawa, kwa namna nyingine amebeba kitu ndani. Always power is carried by a vessel. Yaani siku zote nguvu yote lazima ibebwe na kitu. Haiji tu. Yaani nguvu yote lazima ibebwe na kitu. Nguvu yote lazima ikae ndani ya kitu.
Amen.
Sasa tukienda kwenye kitabu cha Mithali. Sawa? Tukienda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Tunaomba tusome pale. Yes.
Mithali 13:20 nasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima.
Hallelujah.
Amen. Bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache tu hapo.
Amen.
Tuanze tu hapo. Enenda na wenye hekima, maana wewe utafanyaje?
Nawe utakuwa na hekima.
Nawe utakuwa na hekima. Bali rafiki wa mpumbavu ataumia.
Ataumia.
Kwa nini rafiki wa mpumbavu aumie, alafu anayeenda na mwenye hekima awe na hekima? Unaona eh? Hekima ni nguvu. Kama kuna mtu ananielewa. Na tunapozungumza roho, nguvu ni roho. Roho yote ni nguvu, sawa eh?
Yes.
Hekima ni nguvu. Ukitembea na wenye hekima, maana yake wana nguvu inayoleta matokeo chanya. Automatically, sawa? Na wewe utapokea nguvu yenye matokeo yanayokuwa nini? Chanya.
Chanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapokea nguvu ambayo yenye kuleta matokeo ambayo ni nini? Ni chanya.
Chanya.
Lakini anaposema wale wapumbavu watafanyaje?
Wataumia.
Wataumia, maana yake amefatana na mpumbavu, matokeo yake yule aliyefuatana naye ataumia. Kwenye swala mpumbavu, mpumbavu yani kwa namna nyingine ni mjinga, alafu hataki kubaliana na ujinga wake, alafu hata akielimishwa hataki kuelimika na hataki kutenda kile ambacho ameelimishwa. Kwa namna nyingine ameshaharibika. Kuna mjinga ambaye hajaharibika, lakini mpumbavu ameshaharibika tayari. Biblia inasema hivi, tusimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, tusije na sisi tukaonekana kama wapumbavu.
Wapumbavu.
Maana yake ni nini? Hata ukikutana na mpumbavu usishindane naye, maana yake alishaharibika. Na mpumbavu ni mtu saa zote ana mashindano na hataki kuelewa. Sasa ukimjibu kushindana naye, na wewe utakuwa kama yeye, wakati unajua kabisa ameshaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maana yangu sina hiyo. Maana yangu ni kwamba kama Biblia inasisitiza kwamba tuambatane, tufuatane na watu wenye hekima ili tujazwe hekima, maana yake kwa kuambatana kwetu kuna kitu unakipata na yule unayeambatana naye. Mahusiano yako na mtu yanaweza yakawa ya baraka, ya faida kwako, au yakawa ya hasara kwenye maisha yako. Inategemea ni nani unaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 33. Kuna vitu wanavieleza pale ambavyo nataka nifafanue kidogo, kwa sababu pia kuna namna fulani tumevichanganya kwenye kanisa. Nataka nifafanue kuwasaidia watu wa kanisa pia. 15 kuanzia mstari wa 33.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari 33 nasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Yes. Tumesikia hicho kitu eh? Tumesikia Mazungumzo mabaya, tusidanganyike.
Yes.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Kwa hiyo Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kadri unavyosikia vitu vibaya, unachokisikia ni chakula. Sawa?
Yes.
Kuna mtu unamfeed, kuna mtu unamlisha ndani. Unavyomlisha yule mtu ndani, matokeo yake yule mtu wa ndani, sawa, anaharibika, utendaji wake unabadilika. Tabia maana yake ni matokeo ya utendaji, sio?
Yes.
Inabadilika, ana act tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa kwanza?
Yes, Papa.
Ni mazungumzo tu. Ni bora usikie vitu vizuri, usikie vitu vya kutia moyo, usikie vitu vikubwa vikubwa. Nakwambia ukweli, Hata tunapoishi, mazingira tunayoishi, kuna mazingira mengine ukitaka kupiga hatua, Mungu atakwambia hama haya mazingira, hili ndio piga hatua. Kwa nini Mungu anakuambia hama kwenye mazingira unayoishi ili upige hatua? Kwa sababu waliokuzunguka, walio associate nao wote, mind yao wanapofikiri, hawafikiri kwa upana ambao Mungu anataka kupeleka, hawafikiri kwa namna ambayo Mungu anataka ufikiri kwa ukubwa. Sasa Mungu anagundua kwamba nikimwacha kwenye mazingira haya haya, kesho yake atarudi akaangalia mazingira yale yale, yatamfunga pale pale, atakaa pale pale, hawezi kubadilika. Kwa hiyo Mungu anakuambia tena nenda kwenye mazingira mengine, ukakae na watu wanaofikiri mambo makubwa, watu ambao wanaona kunawezekana, mambo makubwa yanawezekana kufanya, hili linawezekana, kusoma kunawezekana, kufanya hivi kunawezekana, yani vitu vikubwa vikubwa vinawezekana. Alafu pale pale mazingira yale waliozunguka ukaweza tayari kikaumbika kitu ndani yako. Unachokisikia kichunge sana, kinaweza kukuharibu. Ulikuwa na uwezo ndani kabisa, ni mtu ambaye umejipanga, unaweza kufanya mambo makubwa, lakini ukaendelea kusikia vitu, mafundisho potofu mengine, mengine ya kinyonge, mengine ya kukatisha tamaa, mengine ya uovu, ya kukatisha tamaa, yakaharibu imani yako. Ukaingiwa na hofu kwamba hata kutenda kwako kama ni hivi kwa yule, sasa mimi kwangu inawezekana kweli. Tayari tabia yako ni ule utendaji wako, matokeo ya kutenda kwako imeanza kubadilika. Tabia uoga ikaingia, ujasiri ukaondoka, huwezi tena kutenda. Mazungumzo mabaya. Hatumaanishi tu mazungumzo mabaya, yana upana wake, sio mazungumzo tu, yana upana wake. Elimu yoyote ya kinyonge inazungumza mdomoni, unaisikia kwenye vitabu, mahali pote umeikuta nayo, inaweza kukuathiri ukawa duni kabisa na ukawa maskini kabisa, usiweze kutenda chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Yes, Papa.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Tunazungumza nguvu ya kufuatana na mtu, ya muunganiko na mtu, au ya kuambatana na mtu yoyote na sehemu yoyote. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya kuambatana, jifunze siku zote. Kama unaambatana na mtu anayeongea vitu vikubwa kuliko wewe, huyo ndio mzuri, atakuinua akupeleke huko juu. Lakini kama unaambatana na mtu ambaye siku zote ni mnyonge, ni mnyonge, yani anaongea kinyonge tu, mwana wa Mungu huwezi kupiga hatua kwenda mbali. I'm telling you. Ni bora uende kwenye sehemu ambako ana vitu vikubwa ambavyo vinakuburuza hata hujui, lakini anakuelekeza namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Hiyo ndio nguvu, ndio hekima ya kuambatana. Hatuendi kila sehemu, hatuhusiani na kila sehemu. Unahusiana na mahali ambapo unaona kabisa hapa ninapokea kitu kinaingia ndani yangu, kinanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikikaa hapa mwaka mmoja, sitakuwa kama nilivyokuwa. Nitakuwa nimepiga hatua, nimeenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoyote aliyeambatana na mimi, hata kama ni binti amekuja kufanya kazi nyumbani kwangu akanisikiliza, akitusikiliza tu na akatuheshimu, huwa anakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu.
Amen.
Yaani wengine hata tuongozagi sala ya toba wala tuambii. Sawa? Hamna haja hata kuambia. Watakuona tunaishi tu vile, tunaamka tunaendelea na mambo yetu, hapa tunafanyaga hivi, hapa tunafanya hivi, tukitaka tuomba tunaomba, wanaona tunaomba, njoo tuombe pamoja, sawa? Hivyo. Hatumlazimishi. Lakini the moment ameamua ngoja niwasikilize hawa watu, anatoka anamsikia Mungu vizuri tu kabisa. Macho yake yanafunguka vizuri tu, anaona na anasikia. Nimesikia hivi moja mbili, anakueleza alafu namsawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe, ni muhimu sana kujua ni nani aliyekuja kwenye maisha yako. Sio kila mmoja aliyekuja kwenye maisha yako ni mtu wa kuambatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Kuna mtu ananielewa? Sio kila mmoja anayekuja kwenye maisha yako ni mtu wa kuambatana naye. Iko hivi, Biblia inasema tumpende kila mmoja. Sawa? Tunapenda kila mmoja, lakini sio kila mmoja anakuwa rafiki. Rafiki ni maamuzi yangu, nimchague ni yupi. Nakupenda lakini sio rafiki yangu, sio? Nikikupenda sio kwamba nimekuchagua wewe rafiki yangu tushare vitu. Unaweza ukawa nimekupenda tu, tunakupenda kabisa kwa sababu ni amri ya Mungu tumpende kila mmoja, sio?
Lakini sio rafiki. Na ni lazimu, sio sheria kila mmoja awe rafiki yangu. Sawa? Ila ni sheria tumpende kila mmoja. Ila rafiki ni maamuzi, ni kuchagua nataka nini kwako mpaka uwe rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nini ili nikufanye kuwa rafiki yangu. Haleluya. Ukiona sisi tunaambatana na tunaosema hawa ndio baba zetu wa kiroho, kuna siri tunaijua. Haleluya.
Amen.
Mimi sio nabii, ni mtume, ila naweza katabiri. Kwa nini natabiri? Nimeambatana na nabii anayetabiri. Nimepokea neema, karama ya kinabii, naweza nikaona vitu, nikatabiri vitu, lakini mimi sio nabii wala sio ofisi yangu, nakwepa kabisa. Lakini swala la kuassociate, kuambatana, alafu ninapeleka fungu la 10 kule, namjua ni baba yangu wa kiroho, ananiwekea mambo ya kikwama, naenda kumwambia mzee vipi hapa, ananiambia hii kuna 1 2 3. Ile inanipa nguvu tosha ya kutembea na neema iliyoko ndani yake, ikakaa ndani yangu, nikaoperate kama yeye. Haleluya. Hiyo ni nguvu ya kuambatana, ya kuungana. Sio kila mahali tunaambatana nako. Kuna vingine ni vinyonge, kuna vingine vya giza vitakuharibu. Haleluya. Kiukweli ni kwamba nani anamfahamu Sauli, mfalme Sauli? Lakini kuna siku moja amesafiri, ameenda kutafuta punda wa baba zake, sio? Kuna mtu amesoma Biblia? Ameenda kutafuta punda baba zake. Walivyoona kutafuta punda baba zake, wakutana na manabii, kundi la manabii wanatabiri. Sauli naye akajaa roho wa Mungu, akaanza kutabiri. Watu wakauliza, akasema Sauli naye ni nabii? Akati ni mfalme, ila anafuata punda baba zake. Kumbe Mungu alimpeleka kule ili akutane, wakamuanointi, wamuanointi awe mfalme, wamtie mafuta. Nguvu ya kuambatana inaweza ikakufanya una kitu, karama fulani uko nayo, lakini ukaipata kwa mtu kwa sababu ya kuambatana na mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Petro na Yohana, wale mitume 12 wa Yesu, walihubiri Injili. Walimuona Yesu akitembea juu ya maji. Sawa, eh? Waliona Yesu anafanya vitu vingi sana. Baada ya Yesu kuondoka, walifanya vile vile. Ikatokea kitu kinachoitwa impartation, ambukizo la nguvu likaingia ndani yao, wakaanza kufanya kama alivyokuwa anafanya Bwana wao, kwa sababu waliambatana naye miaka 3.5. Ilitosha kuwabadilisha wawe kama yeye. Ndio maana hata Petro wakati usiku Yesu anakamata usiku wakiwa bustanini, Petro walimfuata wakasema, na huyu sio miongoni, huyu sio mwanafunzi wake. Petro akakataa kwa sababu Yesu ameshatabiri kwamba atamkana mara 3. Petro alikataa katu kata, akasema simjui mtu huyu. Ushahidi kwa jinsi ambavyo Petro alikuwa anaonekana na tabia. Wakamwambia Petro, akamwambia hata kuongea unaongea kama yeye, hata kutembea unatembea kama yeye, hata sura mfanano unafanana kama yeye. Nguvu ya kuambatana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nawafahamu, vijana nawafahamu ambao nimeshakutana nao kwenye maisha yangu, wengine watumishi wa Mungu, nimekutana nao kwenye, wamewapenda watumishi fulani mpaka wanaongea kama wao, hata wakifundisha wanafundisha kama wao. Kwa nini? Ile nguvu, jinsi anavyomsikia mwanake ameambatana naye, yani anafuatana kila kitu anachokifanya, yule baba anakisikiliza. Anaweza kuongea kama yeye, ana uwezo kuzungumza kama yeye, ana uwezo wa kuomba kama yeye. Ukiambatana na mtu vizuri, unakuwa kopi ya yule mtu, kama ni mtu mzuri, na hata kama ni mkubwa namna, unakuwa kopi yake. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo nguvu ya kuambatana, unaweza ukapata karama ambazo hazikuwa hata sehemu yako, umezipata kwa mtu uliyeambatana naye tu. Zawadi ya karama. Kuna mtu amenielewa? Zawadi kabisa ya karama ukaipata, haikuwa sehemu yako, lakini ukapata zawadi ya karama. Ulikuwa una nguvu za Mungu au kwa namna nyingine, haukuwa hatari, kwa sababu kuna watu wengine wana anointing ndani, wana nguvu za Mungu ndani ambazo ni nguvu za kifalme. Yaani wakisimama mahali tu, yani vitu vinaanguka. Nguvu ya kifalme iko ndani yao. Biblia inasema Yesu alitununua watu wa kila kabila, kila taifa na kila lugha, sawa? Akatufanya makuhani, sawa? Na nini? Na wafalme.
Ili tuweze kutawala na kumiliki uso wa nini? Uso wa nchi. Sasa kuna watu wamepewa hiyo nguvu. Kwa hiyo lazima ujue, hata kama madhabahu unaenda, ya associate na mtu ambaye unajua kabisa huyu amebeba nguvu ya kifalme. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni hivi, usipokuwa na nguvu ya kifalme hauwezi kutawala mahali popote. Hauwezi kumiliki mahali popote. Lazima ufike kwenye cheo cha kifalme ndio unaweza katawala na control vitu. Kwa hiyo ukiambatana na mtu ambaye unajua kabisa amebeba nguvu ya kifalme, amebeba nguvu ya kifalme, na wewe unapokea nguvu ya kifalme. Na Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya kuambatana. Nguvu ya kuambatana, mkiambatana pamoja na mkinia mamoja, mtakuwa mnatenda kazi kwa nguvu kubwa sana. Shetani hawezi kuingia katikati yenu. Kanisa lolote ambalo wanajua mchungaji wao anafanya nini, wamestadi madhabahu, madhabahu imebeba nini, wamestadi mtumishi, huyo mtumishi amepewa nini, wamejua mtumishi amepewa neema gani, alafu wakamfuata wakijua kabisa ile neema, wakijua kabisa huyu mtu ana maono fulani ya kufanya kitu fulani, tumsupport na haya maono, wanakuwa na nguvu ya hatari sana. Alishikiki. Na shetani hapendi watu wajue hicho kitu. Hapendi watu unaoongoza wajue umepewa nini, wajue upako uliopewa na aina gani, neema uliopewa ni aina gani, wakaistadi hiyo neema alafu waijui. Shetani hapendaji, kwa sababu wakijua maana yake wataweka miguu kwenye nyayo za yule mtumishi, alafu yule mtumishi atakuwa anasogea mbele na yeye anaenda mbele. Maana yake shetani anajua kwenye utendaji atapigwa sana, anawaharibu hawa watu huku nyuma ili wasimjue yule mtumishi amebeba kitu gani. Tuendelee kidogo hapo, tuendelee kidogo hapo kabla sijaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuendelee pale pale Wakorintho. Nisongee maneno yangu, tusome Biblia tuone.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo.
Sikilizeni. Unapoambatana utumie akili ikupasavyo. Unasikia na Mungu?
Yes.
Utumie akili ikupasavyo. Ufanye maamuzi yaliyo sahihi, maana yake ndio kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mashindano yote yanayokuja ndani yako ni mtihani umeingizwa. Kaa sehemu sahihi, kaa upande wa Mungu ili Mungu akupe maamuzi sahihi namna ya kufanya katika Mungu anavyotaka. Ukikaa upande wa Mungu, ukiomba Mungu anakupa usahihi unafanya. Haleluya.
Amen.
Tuendelee tena. Tuendelee kidogo hapo.
34. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Unasikia hicho kitu kwanza? Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Maana yake jaribu lolote ukilikosea utakuwa umeanguka kwenye dhambi. Ni mtihani. Sawa? Ila muelewe kwamba jaribu linapoletwa, Mungu ndiye anatoa jaribu. Mtekelezaji wa jaribu sio Mungu, kwa sababu kule kuna mabaya na mema. Hivi unakumbuka kwamba Yesu alipelekwa na Roho nyikani, Roho Mtakatifu, ili ajaribiwe na nani?
Na Ibilisi.
Na mjaribu Ibilisi. Sasa nani alimpeleka kujaribiwa?
Roho Mungu.
Roho. Anayekuja kutekeleza kujaribu kwa Yesu ni nani?
Shetani.
Shetani. Maana Mungu anatuingiza kwenye majaribu, lakini tamaa ndio inaweza kufanya wewe ukaanguka kwenye ile jaribu ukatenda dhambi. Tamaa yako. Sio kama unanielewa. Nimeongea kitu kigumu kidogo. Imeeleweka kidogo?
Yes.
Nisiwachanganye watu. Nataka nirudie tena hapo. Iko hivi. Niko hivi. Majaribu yapo. Sawa? Kuna wengine wanasema majaribu yamewekwa na Mungu, majaribu yamewekwa na shetani, majaribu yamefanywa na nani, sijui na nini. Majaribu ni ngazi ya kwetu kupanda kwenda ngazi nyingine. Na asilimia kubwa anayekuwa nyenzo kubwa ya kuleta yale majaribu ni adui. Ila Mungu anamruhusu, anaenda kuomba kwa Mungu. Ayubu amejaribiwa. Sawa? Lakini kibali cha kwenda kumjaribu Ayubu, shetani ameenda kwa Mungu akaomba kwa Mungu. Mungu akamwambia, nenda kafanya chochote unachoweza kufanya, ila usiguse nafsi yake tu. Mungu akaweka protection kwenye hali uhai wake.
Shetani alipiga kila kitu kwenye nyumba Ayubu akigeuza. Kwa nini? Kwa nini anajaribu? Anataka imani yake iharibike. Kwa nini unajaribiwa? Wanataka imani yako iingie doa. Shetani anatafuta ni imani yako iingie doa. Na Mungu atafurahia sana kama utajaribiwa alafu bado umeishika imani, umesimama na imani, unaitetea imani. Mungu atakuona wewe ndio sawa sawa. Mungu asiporuhusu jaribu, hakuna imani pasipo jaribu. Lazima imani ijaribiwe. Sio kama unanielewa? Lazima ijaribiwe. Nani atatekeleza? Kuna upande wa giza unaoshindana, yule anayekuwa kinyume wa imani, anayekuwa adui wa imani, yule ndio atakaye kuja kujaribu. Lakini Mungu atamruhusu ajaribu. Kama kweli huyu alikuwa ananifuata, ananiamini kwamba mimi ni Mungu kweli, ananifuata kama anasema ananipenda, na basi tumwache aingie. Akijaribiwa hivi, maamuzi atakayofanya, akifanya maamuzi ya kusema kwamba siendi kwa sababu ya Mungu, kweli ananipenda. Lakini akienda kwa sababu ya tamaa zake, unaona tamaa yake inakuja hapo sasa. Angeenda sana anataka kupata hela, tamaa yake mwenyewe itaenda kumjaribu, ataanguka na Mungu ataona kwamba ampendi. Kuna mtu ananielewa? Tunazungumza huko, lakini tuna kitu tunachokitafuta ni kwamba tunazungumza mahusiano, kuambatana, kuhusiana, sijui sawa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yoyote, hata kama ni kijana unaoa, hata kama ni binti unataka kuolewa, angalia umebeba nini, umepewa kitu gani, na huyo unayetaka akuoe kuna kitu gani? Kwa sababu kwa nini Mungu anaunganishaga watu? Anaunganisha watu kwa sababu kuna hatima mtu amebeba. Huyo anayekuja kwenye yule mtu mwingine anataka kumsaidia ile hatima aende mahali pengine. Mke, sawa, anayekuja kwenye maisha ya mtu, mke ni msaidizi wa yule mtu mwanaume. Anakusaidia nini? Anakusaidia kwa kile ulichopewa na Mungu kikifanya duniani. Ndicho anachotaka aje akusaidie, akucompliment pale. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa mahusiano anaweza shetani akaconnect akamleta mbaya ambaye ni adui, ambaye ana uharibifu, ili aje aharibu ulichokibeba, anayekuwa kinyume na wewe siku zote katika utendaji wako. Haleluya. Mwombeni Mungu awafunulie yule ambaye ni halisi na sahihi kwenye maisha yenu. Haleluya. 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 Tuendelee kusoma tena Korinto wa pili 6 kuanzia 14.
Nitasoma Korinto wa pili 6:14 nasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nirekebishe kidogo hapo. Ukienda kwa watu wa kawaida watakufundisha, watakwambia usikutane, usikae na watu ambao hawajaokoka, sio? Sivyo tulivyofundishwa? Sio kweli? Sasa imagine wamebeba nuru ya Kristo. Huyo mtu ataonaje nuru amfuate Yesu? Sio kama unanielewa? Maana hilo andiko ni kwamba usijifungie nira, maana yake msiingie kwenye mapatano ya vitu vyovyote vinavyohusiana na mambo ya kiroho na mtu wa namna hiyo asiyokuwa na imani pamoja na wewe, imani moja na wewe. Sio kama unanielewa mapatano.
Yes.
Makubaliano yoyote unayeingia na mtu ambaye hana imani pamoja na wewe, unajifungia nira pamoja na yeye, ambaye kama ana nguvu kubwa kuliko wewe atakupeleka kuzimu, au kama ana roho za kuzimu zitakuvaa wewe tu. Mnakubaliana, mnashirikiana, hata kama ni biashara mnafanya, lakini sana kumbuka tu kuna nguvu itakuwa na kuvuta, connection ipo pale itakuvuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye mambo ya rohoni Biblia inasema tutoke katikati yao. Ni namna gani tutoke katikati yao kwenye mambo ya rohoni? Tusishiriki vile wanavyovifanya wao. Kwa mfano wanatambika. Siwezi kwenda kushiriki kutambika pamoja na wao, natoka katikati yao. Kuna mtu ananielewa?
Yes. Amen.
Eh?
Yes.
Wanashiriki ibada za miungu. Wanashiriki 40 40 za watu waliokufa siku 40. Mimi natoka katikati yao, sitaki kushiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote wanachokifanya ambacho sio cha nuru. Biblia inasema hapo itakuwaje basi kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Maana yake sio cha nuru. Pale ndio siruhusiwi kabisa kwenda kushiriki nao, kufanya maambatano pamoja na wao, kufanya pamoja na wao, kushirikiana pamoja na wao. Lakini mimi naweza nikawaendea, nikawashirikisha habari za Yesu Kristo. Nikawaambia Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa, nikawaombea na kuwaombea. Ila tunapoanza kushiriki vitu, kufanya vitu vya pamoja, siwezi kufanya pamoja na wao, lazima nitoke katikati yao. La sivyo tusingetembea duniani. Kama hilo andiko linatuhusu kwamba tusikae na watu waliookoka, maana yake duniani tusingetembea. Wote wamejaa ambao hawajaokoka. Kazi unayofanya ofisini, sehemu yote unafanya kazi, wengi hawajaokoka. Hawamaanishi hivyo. Wanamaanisha kwenye mambo yanayohusiana na mambo ya rohoni ambayo yanakuingizia kitu cha kuathiri mahusiano yako na Mungu, usishiriki nao hata siku moja. Kaa mbali na hivyo vitu. Ila kwenye mambo ya mwilini mnaweza mkala pamoja mkafanya namna gani, lakini vyote unavyoona vitu ambavyo vinatoka vinakuja rohoni, hasa vile ambavyo wanavifanya vina madhara kwenye ulimwengu wa roho, achana navyo, usishiriki. Kwa hiyo hakuna utukufu mahali popote ambapo utaambatana na mtu ambaye yuko gizani ukafikiri utakuwa salama. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo la leo likupe akili kwamba ni rafiki yupi unataka umchague kwenye maisha yako. Kwenye familia yako unataka uwe na rafiki wa aina gani? Hata kwenye swala la career wise, labda wewe unaangalia career, umesoma kitu gani? Rafiki yako ni yupi unamtaka? Unataka mtu wa namna gani? Unamtaka yule ambaye yuko chini yako akudidimize, akumeze, akuexhaust uishe kabisa, au unamtaka yule ambaye atakupromote, atakunyanyua, mwenye vitu vya ziada ambavyo wewe una vikupromote wewe? Lazima ujue hata kwenye mambo ya kiroho kuwa makini sana. Umepewa macho ya kiroho. Asilimia nyingi makanisa ambayo ni macho ya kiroho ni makanisa ya kitume na kinabii. Unakuta kuna watu wanatembea kwenye macho ya kiroho, wanaona na wanasikia, halafu hawajui wako sehemu ambako ni hivi vitu hawavijui. Unakufa hivi, macho ya roho yanakufa. Nenda sehemu ambako vinaongelewa, sehemu ambako kuna neema namna hiyo, wakiactivate zaidi kingae, kiweze kutumika zaidi, kiweze kuona zaidi. Unaotaga ndoto, ishara ya mtu anayeota ndoto mara nyingi ana neema ya kinabii ndani yake. Lakini hujui sehemu ya kukaa ili ulelewe vitokee. Ndivyo tunavyokuwa tunajua kwamba hapa mimi sio sehemu yangu, kwa sababu hivi vitu kwanza hawavijui, hawavizungumzi, na kila siku vinanitokea. Hata nikienda kulala vinatokea, naota tena, naota tena, naviona tena, naviona, macho yanaona. Halafu nikitoka pale hakuna, ukiuliza hata hawajui. Hapo unafanya nini? Unajaribu baadaye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabidi uondoke, kwa sababu ukijiassociate na hii sehemu haina uwezo wa kukukava, wa kunoa kitu kilicho ndani yako. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kwa hiyo lazima utafute sehemu sahihi kwenye maisha yako ya kiroho pia. Sijakwambia nisikupigia debe uje kwangu. Na wewe kaulize Mungu kwamba je, ile sehemu sahihi? Akikwambia sahihi njoo. Asipokuambia sio sahihi kwangu, mimi si promote hapa, sina haja kuita, sipige debe hapa niite watu. Ah, no. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaenda kuuliza kwa Bwana akwambia pale ni sehemu sahihi ya kwako, njoo tutakufundisha, tutakaa pamoja, tutafanya ibada pamoja. Lakini wana wa Mungu, Nenda kaulize. Nenda kaulize kwa Mungu. Usijiconnect na kila kitu tu. Not every glitter gold. Sio vile ving'aavyo ni dhahabu mzee. Power of influence. Kuna mtu ukimsikiliza, kuna nguvu unaisikia ndani yako. Unaanza kuona tumaini kwamba na mimi naweza kufanya vile. Na mimi naweza kufanya hivi. Msikilize kila siku. Unanisikia? Kuna mtu ukimuona anavyotembea, anavyoongea, anavyozungumza, unapenda kusema huyu, yani huyu, yani napenda anavyoongea. Siku moja yani ukiona motivation unavyosikia ndani, leo you feel, au akiomba asema na mimi naweza nikaomba hivi. Akitabiri au akifanya kitu gani, na mimi naweza, yani ukiona unapata kitu kinakusisimua ndani, ujue umeumbiwa haya mambo ni sehemu yako. Msikilize kila siku. Wewe ndivyo unatakiwa uwe. Sio, unanisikia? Alichonacho ndicho ulichonacho. Maana yake roho yake imeamsha roho nyingine iliyoko ndani yako. Hizo roho zinajuana. Yohana wakati Elizabeth amemtembelea nani? Mariamu alimtembelea Elizabeth. Kitoto kichanga kiliruka tumboni mwake. Hajazaliwa ni kachanga, kakacheza tumboni. Kwa sababu kamemwona jamaa mmoja mfalme, kamemwona mwingine, huyu ndio alikuwa anamsubiri. Maana yake hata roho yako ndani, yule mtu wa ndani wa kwako anaweza kukutana na mtu akafundisha mambo ya Mungu au akaomba au akaongea mambo ya Mungu, ukasikia moto unawaka ndani yako, ukasikia kutokutulia. Jua hiyo ni sehemu sahihi ya kwako kwenda kukaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unaenda mahali kuanzia ulipoingia mpaka umetoka, hujaelewa tumeanzia wapi tumeishia, unasinzia. Nagundua bado hiki si ndio ninachokihitaji, nahitaji zaidi ya hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa?
Yes. Yes, Papa.
Uelewe hivi, kuna vitu vingi sana kwa kuhusiana, kwa kuambatana pamoja tunapata faida. Sawa? Kuna kitu cha kusema kwamba mojawapo ya tabia, mojawapo ya karakta, mojawapo ya tabia itakayotokea unapoambatana na mtu kama kweli umeambatana naye, kuna kitu kitatokea kitaitwa formation, muundo. Kuna kuundika, kuna kubadilika, kuna kuwa kama mtu alivyo. Unaundika kwa kitu kingine upya kabisa. Unabadilishwa, yani muundo unaundika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hiyo ni mojawapo ya tabia kujua kwamba kweli nimeambatana na hii sehemu, ninaambatana nayo.
Yes.
Je, naweza nikaomba kama anavyoomba? Naweza nikaomba kama anavyoomba? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
The moment mtu wameanza kukuunda, ukianza kuumba, utaanza kupata kitu kinaitwa direction, utaanza kupata mwelekeo. Hiyo ni tabia ya kuona kwamba umeambatana na kitu kweli kweli. Utajua kabisa mimi ninakoelekea maisha yangu ni haya. Kila mmoja anajua hatima yake na ana mwelekeo sahihi wa maisha yake. Anajua anakoelekea, anajua anachokifanya, anajua vita iliyoko kwenye maisha yake ni kwa sababu alichokibeba, ni kwa sababu ya kuambatana. Lakini kabla ya hapo na unaweza kukuta hata ulikuwa hujui unaelekea wapi, ulikuwa na mwelekeo, unajua tu leo nitaamka, nitafanya kazi, nitaenda pale, nitafanya biashara yangu, naishi. Ulikuwa hujui kitu kingine, wala hujui kitu kingine kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
The moment unaambatana na mimi, cha kwanza kabisa utajitambua, utajua umeitiwa nini, utajua umebeba nini. Kwa sababu nguvu nilionayo au nguvu iliyo kwenye maisha yangu inatambulisha watu, inafunua vitu vilivyoko ndani ya watu vionekane nje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia nyingine, unaambatana na mahali sahihi, unapoendelea kukaa pale utaimarishwa. Kuna nguvu ya kukuimarisha, utaimarishwa. Kama ulikuwa unapigwa pigwa ovyo katika ulimwengu wa roho, utajikuta kuna vitu vingine unaweza kushinda. Unaweza kushinda, unaimarika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaimarika. Kuna vitu vingine unajisimamia mwenyewe kwenye maombi. Kuna vitu vingine unaamua unasema hiki haiwezekani. Hiki hata baba yangu sio lazima nimwambie mtu. Hiki napambana nacho mwenyewe. Hiki napambana nacho mwenyewe. Unaimarika kabisa. Ndio faida ya hivi vitu. Unaimarika, unaanza kuimarika, unaanza kujua vitu. Unaanza kutembea na wewe kuongea vitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa sijui ninachoongea?
Yes, Papa.
Hivyo vitu ni muhimu sana. Kazi ulionayo, study neema ya madhabahu ile. Wajifunze watu unaoambatana nao wanapenda nini, wana agano gani na Mungu. Hiyo ndio formula. Wana agano gani na Mungu? Mungu wao aliwaekea masharti gani? Ni vitu gani walivyoambiwa na Mungu wao wafanye? Vile tunavyofanya, vile Mungu wetu anavyotenda ni vile ambavyo tunafanya, vile alivyotuambia tufanye tunafanya na anatenda. Ukiona kuna sehemu nyingine tumeshindwa, maana yake hatujaelewa anachotuambia tufanye pale. Simple tu kutembea na Yesu ni kwamba anachokipenda Mungu nikifanye hicho, asichokipenda basi. Akiniambia pita hapa, napita pale basi. Lazima ukastudy. Nakupa siri hiyo, kajifunze hawa watu wamepewa masharti gani na Mungu, wana agano gani na Mungu, kwa sababu lile agano litakuvusha wewe mwenyewe. Unaweza kujikuta umejiunganishwa kwenye lile agano, alafu kaanza kupitia magumu waliopitia, alafu ujue kaanza kulaumu, kumbe ni agano ile nakupeleka ili ukawe kama wao. Haleluya. Lakini wengi mmeenda kwenye makanisa, mmeenda kwenye madhabahu, hamjui hawa watumishi wamebeba nini, hamjui wanaenda wapi, hamjui sera yao ni nini, hawajui wanafanya kitu gani, hawajui wameitiwa nini, na wao wenyewe hawajui hata wamepewa agano gani na Mungu. Cycle tazunguka hapo tu, mwaka mwenda mwaka rudi, na tatizo ulionalo hapo hapo halionekani, halijui naenda wapi, iko hivyo mark time pale pale, hakuna kuongezeka, hakuna kubadilika, vile vile tunajikuta kesho, kesho kutwa kule vile pale pale. Haleluya.
Amen.
Lazima kuwepo na dira sahihi, dira sahihi kwenye madhabahu. Anaelekea huyo mtu, mpe maelekezo sahihi, anaelekea wapi, anakwama wapi. Uwe na uwezo wa kumuonyesha hii unakwama hapa, hapa ndipo unapokwamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeongea na mtu hapo.
Yes, Papa.
Nimemsaidia mtu.
Yes.
Nimemsaidia mtu.
Amen.
Kwa hiyo sio kila sehemu tu, kila kitu unakimbia nacho. Sio kila mtumishi unamsikiliza tu. Ni sehemu ya kuambatana. Angalia yule ambaye nimeshakuonyesha indicator kwenye roho yako itaonyesha kabisa huyu akizungumza vitu hivi, huyu anaona, huyu ana promote kuona, huyu anasikia, huyu ana promote ndoto, huyu mimi naota, mimi nasikia, mimi naona. Nimsikilize anayeona kama mimi. Huyu anafundisha kufanikiwa, anapenda kufanikiwa, anapenda watu wawe matajiri. Nimsikilize anayependa watu wawe matajiri kama mimi napenda utajiri. Labda kama kuna mtu mwingine anapenda haya maskini. Ukikuta mwingine anasema magari ni imani potofu hizi, si mafanikio ni imani potofu, sijui nini. Alafu wewe unapenda kufanikiwa. Eti alafu unamsikiliza. Wa nini sasa? Sio sehemu yangu. Kila anointi ina watu wake. Unanisikia? Ina kundi lake.
Yes.
Kila mtumishi aliyeitwa amepewa kitu chake, kina watu wake, kimeandaliwa kwa watu wake. Hata kama wengine watakataa, kuna watu wake watakikubali na watakishangilia na watakipingilia, watakikimbilia tu kwa namna yoyote ile, na watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima muelewe hicho kitu, msipokielewa kitakusumbua sana. So kila anointing tumeitiwa ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeelewana?
Yes, Papa.
Nguvu ya kuambatana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuambatana kusiishie hapo. Sawa? Kwa na kushikana pamoja.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, sawa? Sura ya 5 na mstari kuanzia 12, 13, 14, 15, 16, utaona mitume walifanya, utaona vitu vilifanyika vikubwa sana. Biblia inasema walikuwa pamoja. Naomba usome tumalizie hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari 12 nasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao.
Sikia kwanza.
Yaani kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi.
Na maajabu.
Sawa?
Yes.
Alafu
Katika wengi, katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
walikuwa kwa nia moja.
Yes.
Kwa nia Kuambatana, kushikamana, uwe na nia moja.
moja.
Nimekwambia ka study anointing. Ujue, alafu kama wewe mtumishi anawazaga, anawazia tu watu, anawazia tu injili ya Kristo, na wewe msaidie kuwaza, uwe na nia moja kama yeye.
Amen.
Hata kama umsaidie kuwaza, lakini utamsaidia tu kusema ngoja na mimi nimchangie kitu fulani pale ili afanye kazi ya Mungu mtumishi vizuri. Tayari unaonekana una nia moja na yeye. Kuna mtu ananielewa lakini? Lakini katika nia moja ishara nyingi zikafanyika.
Yes.
Mambo mengi yakafanyika. Kwa sababu walijua wanatakiwa wafanye. Sio wote waliitwa kama mitume. Ila wale wengine walikaa chini yao wakaelewa wanafanya nini na wakasupport.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa rohoni, kujua vitu vya rohoni, kujua hapa kuna kitu, hapa hamna kitu. Kujua hapa ni usanii, hapa si usanii. Kujua hii ni kweli, sio kweli. Kujua hapa ni kopo tu linabika, hapa ni kuna uzito hapa. Haleluya.
Amen.
Niongezee tena hivi. Samueli aliitwa kama nabii, mtoto mdogo alikuwa ni nabii. Lakini alikuwa hawezi kumsikia Mungu mpaka alipokutana na Eli. Eli ambaye alikuwa ni kuhani. Kuhani alikuwa anamsikia Mungu saa zote. Eli pamoja na Eli alikuwa amepuka macho. Wakati Samueli anaitwa, anamuuliza Eli. Samueli kumbe hajui sauti. Eli anamwambia nenda sema mimi Bwana mtumishi wako niko hapa nasikia. Ndio Samueli akaanza kusikia sauti ya Mungu kwa sababu aliambatana na yule mzee. Pamoja na mzee kupofuka macho na nini, lakini alikuwa anakaa chini ya mafuta ya yule mzee. Alikuwa anakaa chini ya yule mzee. Akamsikia Mungu. Kwa hiyo akaanza kuwa nabii mkubwa baada ya ametokea kwenye nani, mikono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu yeyote anayeinuka bila kuwa chini ya mtu. Kwa lolote lile. Hata kama ni career wise, kuna mtu unamjifunza. Labda kama una role model kwenye maisha yako mzee, ni hiyo ndio changamoto nyingine. Lakini lazima uwe na role model hata kwenye career yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo ya kiroho hivyo hivyo. Hauwezi kuinuka tu. Lazima ukae chini ya mtu, lazima uwe na mtu ambaye anakutrain. Uwe na mtu ambaye anakutrain, uwe na mtu ambaye ni role model wako unamwangalia. Hata kama una muda wa kukaa naye lakini unamwangalia. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.